Na hii historia katika uwanja huu unapokuja hapa hatoki mtu yoyote. Yaani uwanja tumeshajiwekea sisi umaarufu wenyewe, Simba tu peke yetu. Hamna utopolo hapa, ni Simba, only one Simba. Kwa hiyo hapa mtu yoyote anayekuja lazima umie kwenye uwanja huu. Hao Waarabu tu walikuwa wanachelewesha chelewesha na mambo, lakini simuona mwenyewe mwandishi wa habari, kila kitu kimeenda fresh.
Mbona ameshindwa kuwapiga goli zaidi ya moja?
Mambo hukuyaona katika goli, yani vitu vinavyotakiwa ni vitatu, shehe wangu. Kinachotakiwa pointi 3 na pointi 3 tumezipata kwa Mkapa, kwisha. Sisi sasa hivi ndo tunaongoza kundi. Hakuna cha zaidi hapo. Kwa hiyo goli moja, mbili, mandhari tunaongoza kundi, hamna shida sha. Wageni wakumbuke kuwasindikiza. Maanake mgeni anapokuja nyumbani kwako ukimkirimu, unatakiwa umrudishe sehemu alipotoka. Lakini hawa walikuja kupokea wageni, wataishi hapa pa Taifa. Ndio mwisho wao. Na sisi tunaelewa gemu zao, hata kwa Wasomali kule juzi si umeona Azam kule. Zile ndio shughuli zao. Sisi tushamaliza shughuli yetu mwanangu. Bwana, mbele kwa kitu gani? Tumecheza wanaume 11 kwa 11 mle. Mbele kwa iko wapi sasa pale? Mpira mchezo wazi, kila mtu pale ameshuhudia macho yake. Kuna mbeleko iko wapi iliyofanyika pale?
Wametaka kukimbia Waarabu kwa sababu ya figisu zimekuwa nyingi.
Waarabu lazima wakimbie. Waarabu lazima wakimbie. Maana wamepata historia. Kaja Al Ahly hapa, bingwa wa soka katika Afrika hii, lakini hapa hajatoka salama. Na yule yule alioondoka, yule aliochukua namba, maana mara kwanza Al Ahly kaondoa Miquissone. Mara ya pili hawa Waarabu tena wamekutana na Sako, jezi ile ile. Shehe wangu.
Mzee wa Mikito Nunu.